Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo tunaenda kuangalia majaribu makuu matatu hatari yatakayoweza kukufanya ushindwe kirahisi. Majaribu makuu matatu ambayo yalimfanya Adam aanguke katika dhambi, yalijaribu kumwangusha Yesu, na bado shetani anayatumia ili kuangusha watu wengi. Lakini leo ukiyatambua, ukayajua, ukayaepuka, basi adui hatakuwa na nafasi yoyote ya kukushinda. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:12 mpaka 16, anakuambia heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akishakujaribiwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyewaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Lakini ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza yenyewe sura ile ya Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwa hiyo majaribu yapo kwa ajili ya mwanadamu, lakini pia majaribu yapo yanavutwa na tamaa zetu au na kitu chochote ambacho tunakifanya kwa kudanganywa. Kwa hiyo Mungu hawezi akamjaribia mwanadamu, lakini pia hawezi akajaribiwa na uovu. Kwa hiyo tunachotakiwa kujua ni kwamba Mungu hamjaribu mwanadamu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya ile ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, anakuambia Mungu tumwombe ili tusije tukaingia majaribuni. So hivi vitu vitatu viepuke, kwani vinaweza kuwa ni hatari sana. Vilimwangusha Adam, vilimjaribu Yesu, na wewe usije ukaruhusu vikakuondolea utukufu wa Mungu. Cha kwanza ni hofu, cha pili ni uchoyo, cha tatu ni tamaa. Cha kwanza ni hofu. Watu wengi duniani tuna hofu, tuna mashaka, tuna wasiwasi. Cha pili ni uchoyo, yaani ina maana tuko tayari kuwapenda wengine na kuwatanguliza wengine, lakini pia kuwathamini wengine na kujitoa kwa Mungu kwa moyo wetu wote. Lakini cha tatu ni tamaa, tamaa ya fedha, tamaa ya mali. Ndio maana watu sasa hivi wanauana, watu wanagombana, watu wanatofautiana, wengine hata tamaa za mili. Ndio maana watu wako tayari kufanya zinaa na kufanya vitu visivyofaa. Kwa hiyo hayo yote ina maana ni shetani analenga kuharibu maisha yako. Sasa mbinu ya kushinda ufanyeje? Cha kwanza, hakikisha unakuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Jitahidi kuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Cha pili, jitahidi kutoa sadaka mbele ya Mungu kwa kuwasaidia yatima na wajane, lakini pia kwa kutoa zaka kamili, hiyo pia itakusaidia. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukizingatie ni kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu, lakini ukitembea katika utawala wa utakatifu, lakini pia utawala wa fikra zako na hasira, lakini pia kutengeneza maono, kwa sababu bila maono utashindwa kujizuia. Ndio maana Mithali inasema pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo haya nakufundisha, anza kuyazingatia. Unataka kuwa kiongozi, unataka kuwa mtumishi wa Mungu, unataka kuwa muumini ambaye utampendeza Mungu, unataka kuishi maisha ambayo hautopata changamoto na majaribu, basi zingatia haya. Watu wengi waliozingatia haya, maisha yao yamebadilika. Na wewe unataka kuwa mtu mkuu, nyota atakayeweza kustahimili majaribu na kuwa mtu atakayeshinda na kumpendeza Mungu, zingatia hayo kwa jina la Yesu. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, Mungu anyoshe mkono wake, akubariki, akubadilishe moyo na aweze kukutengeneza ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Mungu akufungulie milango ya baraka na kubariki, na bariki mashariki yako, na bariki magharibi yako, na bariki kaskazini yako, na bariki kusini yako, na bariki anga lako, na bariki ardhi yako, na kubariki uingiapo na kutokapo. Mungu akunyeshee mvua ya baraka na kuachilia neema juu yako. Chochote kile kilichokuwa kinakuzuia kiondoke. Akupachike roho ya upendo, akupachike roho ya kumjua, akupachike roho ya kufanikiwa, akupachike roho ya kumwabudu yeye maisha yako yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia. Utapata vitabu na ushauri ili Mungu azidi kukuinua na kukupeleka viwango vingine vya kimataifa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.